Mtafuteni Bwana maadamu bado anapatikana, muiteni. Mtafuteni Bwana maadamu bado anapatikana, muiteni. Tumtafute Bwana, tumtafute Bwana tungali na nguvu, tumtafute Bwana tungali na akili, tumtafute Bwana tungali na uwezo wa kumtafuta. Tumtafute Bwana maadamu angali kwenye kiti cha neema, angali kwenye kiti cha neema, angali anapatikana. Maana kuna siku ambayo neema itakwisha. Kuna siku ambayo watu watamtafuta hawatamuona. Kuna siku ambayo watu watabisha lakini hawatafunguliwa. Oh. Kuna siku ambayo watatafuta kuomba lakini hawatajibiwa. Kuna siku ambayo giza itakuwa, mwanga, jua itageuka giza. Kuna siku ambayo inakuja ya kutetemesha na ya woga. Tumtafute Bwana kwa bidii. Ndugu zangu wapendwa, nilibebwa katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba nilikuwa katika ndoto, sio kwamba nilikuwa nimelala. Nilikuwa mzima, live, ana kwa ana. Kama vile nilivyosema hapo zamani, mimi wakati Bwana ananifunulia mambo mengi, sio sana katika ndoto, lakini ni katika ulimwengu huu, mambo ambayo nagusa, naona watu ambao nawaona, naishi nao na macho haya na damu na nyama, lakini Bwana ananiingiza katika ulimwengu wa roho na naona mambo. Siku zilizopita nilionyeshwa mambo ambayo yalinitikisa, lakini kila wakati ninasema nitayatoa ili pate kusaidia watu, kunakuwa vita, kunakuwa opposition. Yaani natamani nitoe lakini nashindwa kabisa, vita vinaingia. Nilitamani kutoa vyombo ambavyo navitumikisha, mara havikutumika. Hapa hata telefone yangu imepotea, sijui iko wapi. Lakini nasema hata kama leo imekuwa usiku, karibuni usiku saa 6, nina fone ndogo, nitatoa, nitaambia watu tumtafute Bwana, tumtafute Bwana atujulishe kuzihesabu siku zetu, maana siku zinakuja ni siku za hatari, ni siku nzito. Mimi ni mtenda kazi, natumika kazi katika mambo mengi, mahali mengi. Sitasema mambo yote kwa uwaziwazi sababu ya deontology wala sababu ya umuhimu tu, na ningewaonesha mengi sababu nilikamata hata picha, lakini hiyo chombo ambacho nilichokamata amo kimepotea. Lakini najua siku zinakuja, Mungu atanisaidia, nitaiona, maana haikuibwa, imepotea.
Mimi nimetumika fasi nyingi na katika maprovince mbalimbali. Nimetumika mara katika nyumba za wazee. Oh, yes. Na siku moja, siku zilizopita sio mbali, leo tuko tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. Katika tu huu mwezi wa 10 nilikuwa mahali fulani katika hiyo nyumba ya wazee, wala nyumba ambayo wanaleta wazee, wale watu wamekwisha kukomaa, wala watu ambao wana shida mbalimbali, ili wapate kupumzika. Ni mahali pa mapumziko tuseme. Kuna mara wagonjwa, kuna mara watu wa afya nzuri, lakini miaka imepita, wamezeeka, sasa wamekuwa katika mapumziko. Nilikuwa hapo mahali ambapo wanakulia chakula. Ni wengi, wanakuwaka wengi kabisa, zaidi ya 100 na mara chini. Sasa nilikuwa nikitengeneza hapo, kuwatengenezea mahali ambapo watakula chakula. Nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Hapo hapo nikawaona wengi. Nikasikia sauti inaniambia, hii nyumba unaona ni nyumba ya mapumziko. Baada ya hapa ni wapi? Nikajibu ndani yangu kusema baada ya hapa ni kufa, ni kumakaburi. Ikanipa kufikiri kweli, hawa watu ambao wanakuwa hapa, wanaletwa kila wakati hapa ili kupumzika, kumbe wako katika mangojeo, mangojeo ya kufa, ya lufu. Maana wakishafika hapo hawatoki tena, hawatoki tena. Mara kutoka hapo ni kufa, kwenda kuzikwa. Wako katika hali ya mangojeo, wanangojea kufa. Sauti kaniambia hivi hivi, unaona hawa watu wakingojea kifo, hivi hivi ndivyo watu wanaokufa wamewekwa mahali fulani wakingojea hukumu. Na kuna viwango wala vipindi viwili, kuna namna mbili. Kuna watu ambao wamewekwa mahali fulani wakipumzika, wale watu ambao walikufa katika Kristo, wale watu ambao walikufa salama wakiamini Kristo, wakiamini Mungu, wakiishi maisha ya utakatifu, ya utakaso, watu ambao waliokombolewa wamewekwa mahali fulani wakipumzika, wakisubiria uzima wa milele. Na wengine ambao Hawakukubali, hawakutoa maisha yao kwa Kristo, hawakutembea sawa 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 mapenzi ya Mungu. Wamewekwa nao mahali fulani, nao wako katika mangojeo wakingoja hukumu, mauti ya milele. Oh, haleluya. Lakini hakuna hukumu tena kwa wale walio ndani ya Kristo. Oh Yesu, wanangojea uzima wa milele. Hayo mambo yalipita mudakika tu kidogo. Hapo hapo siku zitakuja nitawaonesha. Nilikamata picha nikaona watu wawili, batu ya ambulance, wanakuja wanatuletea mwingine mzee mmoja, wanaingia wanamleta katika hiyo kitanda brancard, sema brancard, nasema brancard, hiyo kitanda ambayo wa ambulancier wanaleta mo wagonjwa, wanaleta mo watu. Wakamleta huyo, alikuwa mwanamke. Mimi binafsi na wengine tukaenda tukampokea. Roho ikaniambia, unaona wale wawili, wale wa ambulancier, wale ni kama vile malaika. Hivi ndivyo malaika wanakuwaka. Mtu anapofariki kutoka dunia, wanakuja wanamleta. Haleluya. Na wakati wanamleta wale wengine ambao waliokuwa huko ndani, kama vile sisi tulikuwa katika nyumba, wanampokea kwa furaha. Na wakaniuliza, wale walikuwa hawajui mahali ambapo huyo mtu ataenda, walikuwa wanadamu, lakini malaika wao wanajua. Wakaniambia ataenda wapi? Tayari nilikuwa nimejua mahali ambapo ataenda, tulikuwa tumejua chumba chake. Na ya kushangaza, Roho akakuwa ananifunulia tu, chumba chake kilikuwa tayari kimeandaliwa, yaani kilikuwa kimeandaliwa tayari, mulikuwa kila kitu ambacho yule mama anakuwaka anafurahia, anapenda. Kila kitu ambacho alikuwa anapenda penda kilikuwa tayari kimeandaliwa katika chumba yake. Yaani walikuwa washaandaa, jamaa ilikuwa ishaandaa kila kitu ambacho anakuwa anapenda. Yaani alifika, lakini alikuwa na mshangao. Kisha Roho akanionyesha vitu mbili katika huyo mtu. Alikuwa na mshangao mahali ambapo hazoea hajui, lakini tukaenda tukampokea na tukamwambia, tukamwonyesha chumba chake hiki, lakini mbele hajaingia mule tulimubeba. Haleluya. Mahali pa kula chakula, tukampokea na chakula, akakula vizuri pamoja na wengine. Baadaye ndio akaenda ingia katika chumba chake. Ikanionyesha furaha ambayo mtu aliyekuwa ameokoka, aliyekuwa ametoa maisha yake kwa Kristo, aliyepewa neema, wakati anatoka katika dunia hii anaingia katika ule ulimwengu wa roho, anakufa, jinsi anavyopokelewa na malaika. Haleluya. Wataimba wimbo wa kutupoke, karibu karibuni nyote kwetu, malaika wa Mungu watatulaki kwa nyimbo za furaha.
Twawasalimu, karibu kwetu. Haleluya, haleluya. Niliona hiyo ambulance inakuja na baadaye ikaondoka. Bamalaika gisi banakuja kama wanaleta mtu mahali pa kupumzika, kisha wanaenda wanaleta, wanaenda tafuta wengine, kaza wa kaza. Sasa Roho ikaniambia, uliona jinsi mlipokea huyu mama, huyu mtu, hivyo ndivyo mtu anapokelewa. Sasa na katika watu ambao wanaoenda katika ulimwengu wa giza, katika mahali pa mapumziko, sababu moto bado, moto inasubiri, wangali mahali pa kupumzika, lakini pumziko la huzuni, pumziko la huzuni, la huzuni, pumziko mbaya, habana raha, habana raha. Sasa yule mama tu nilionyeshewa picha mbili ndani yake. Yule mama alipokuja, Roho ikaniambia tena, hawa ni kama vile mfano tena, ile ile mfano tu, lakini ikanionyesha ingine upande. Ni kama vile nguvu za giza, malaika wa giza, mtu wao akifariki, nao pia wanamleta kule huko kwao, banamleta. Sasa huyo mama alikujaka iko na shangaa. Nilionyesha kwanza gisa alishangaa vizuri, gisa alipokelewa, lakini tena nikamuona iko na shangaa, naangalia niko wapi hapa, niko wapi hapa. Nikasikia na anaanza kusema iko saa hapafurahie, hapafurahii, sababu mwenzetu tulikuwa na kanambia hapafurahie, hafurahi, iko saa hapapendi. Mbele niliona anashangaa ya furaha, sababu tulimpokea kwa furaha, lakini ingine faza nikaona iko maki ni fasi ya mupya, lakini anajiuliza niko wapi, niko wapi hapa. Nilibambia mbele alikuwa bado hajaingia mle mchumba yake mwenye kunaandaliwa. Donc hii ni ingine kiwango, mnaelewa, wale ambao wanakufa katika dhambi. Alikuwa akifikiria ataenda fasi nzuri, mahali pazuri, lakini mahali gisa alikuwa anawazia, kumbe sio hivyo. Ni kama vile wanadamu ambao wanawaza wako sawa, wanawaza uzima wa milele wataingia, wanajipatia haki wenyewe. Oh, toute notre justice est comme un vêtement souillé. Haki yetu yenyewe tunaweza kujipatia sisi wenyewe ni kama vazi lililochafuka, vazi chafu. Hatuwezi tukajipatia haki. Ni watu ambao wanajipatia haki, wanasema tunamtumikia Mungu, wanasema tuko katika mapenzi ya Mungu, wanafikiria hivyo ya kuwa wanamwogopa Mungu, kumbe hapana. Sasa wanawaza wakifa wataingia mbinguni, kumbe wanajidanganya. Sasa huyo mtu alifika akakuwa anashangaa na anaangalia. Wale ambao watakia kufa wanajikutana mahali pabaya, walikuwa wakijidanganya, wanawaza wataingia mbinguni, wanakia kutana, wanaingia fasi mbaya. Tuombe Mungu ayafungue macho yetu ili tusije tukalala usingizi wa mauti, ili tusije tukajidanganya, tusiishi katika maisha ya kujidanganya, tukiwaza tunamtumikia Mungu, tukiwaza tuko sawa na Mungu, kumbe hatuko sawa. Bwana afungue macho yetu tupate kuona, tupate kujitambua, tusiwe vipofu, viziwi. Mungu atusaidie sana. Basi hicho kipindi kikapita.
Tena nikabebewa. Nilikuwa nikishughulikia watu fulani, walikuwa wawili katika chumba moja. Mmoja walikuwa baba wawili. Mmoja alikuwa analia, anakuwa analalamika, anasema, mama, mama, nilikukosea nini? Nilikukosea nini mama? Nini nilifanyiaka Mungu mimi? Nini nilimfanyiaka Mungu ili niteseke, ili nikuwe hivi jinsi nilivyo? Roho akaniambia sikiliza, sikiliza. Kisha akamwambia mwenzake mwenye alikuwa pembeni yake katika kitanda chingine, akamwambia nisaidie, kuya unisaidie. Yule mwenzake akamwambia, ningekuwa na uwezo wa kukusaidia singekuwa hapa kweniko. Roho akaniambia sikiliza, ningekuwa na uwezo wa kukusaidia na mimi singekuwa hapa kwenye niko, lakini sina uwezo. Roho akanifunulia kusema watu ambao wataenda mahali pabaya, watu ambao wako katika hiyo mapumziko mahali pabaya, wanateseka, wanaanza kuteseka, wanaanza kugrince meno, wanaanza kuluma meno, wanaanza kulia, wanaanza kujuta, nilifanyaka nini? Nikamuuliza huyo baba, ulifanyaka nini mbele za Mungu? Kwa nini unajiuliza hivyo? Je, ulimkoseaka Mungu? Akaniambia mimi hapana, sijawahi kumkosea Mungu. Sijui jua nini niko nateseka hivi. Kisha nikasikia mwingine mwako pembeni yake anamwambia, weye haujawahi kudanganya mwanamke wa mwingine? Akamwambia hapana. Kisha yule akasema, mie sikuifanyaka, lakini nilikuwa na ile wakati, sababu kuko mwanamke alikuwa napenda niende na yeye. Iko namwambia. Roho tu ananiambia nisikilize. Mengine sitayasema hapa. Yale yote ikakuwa inanifunulia mambo ambayo yanapita. Kumbe watu wako katika mapumziko huko. Wamoja wako katika majuto. Wamoja wako katika majuto. Nilifanyaka nini? Ningejuaka, ningejitoaka kwa Mungu, ningetumikiaka Mungu kikamilifu, ningefanyaka iwezekanayo nimpendeze Mungu. Sasa hapa imekuwa trop tard, imekuwa mwisho, siwezi tena. Hapa hakuna tena tumaini, sababu kutoka hapo ni hukumu, ni hukumu. Wamoja wako katika majuto. Yaani nikasikia roho iko inaumiza. Sasa mwenzetu mwenye tulikuwa naye akaambia yule mtu alikuwa akilia, alikuwa analia, alimwambia neno moja ya kumvunja moyo, ya kumvunja moyo, maki ya kumvunja moyo. Akamwambia, akasema mtu akiingia mwa hii chumba anasikia harufu mbaya, anasikia harufu mbaya sana. Kisha yule ambaye alikuwa akilia akamwambia ni nani? Kisha ule mwenzetu tulikuwa tumika naye akamwambia si ni wewe. Tena naanza leti mimi ndio mimi nalumie. Mimi. Lakini ule mtu hangepasha kumwambia, hangepasha kusema hivyo, lakini alisemaka. Ile yote ilikuwa kunifunulia, kuniambia ya kuwa wakati watu wanaenda katika mapumziko mabaya, waliotumikia dunia, waliotumikia shetani, wale Watu wa shetani, malaika za shetani watawacheka, watakuwa wanawacheka, wanawashimanga. Unakoma, unakoma, ni juu yako. Ulikuwa na kiburi, ulikuwa na majivuno, ulikuwa mwizi, muongo, hivi na hivi, unakoma. Ndio maana unaingia hapa, ndio maana uko hapa, unakoma. Lakini niliimba hapo mbele, watu watakaoingia katika pumziko la amani la furaha, waliotumikia Yesu Kristo, waliomwamini Yesu Kristo, malaika wa Bwana watawapokea kwa shangwe, watawaambia karibu, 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 karibu kwetu, karibu mpumzike, karibu mumefanya vema. Oh, mumeshinda, mumeshinda, mumeshinda. Oh glory! Mbinguni kutakuwa furaha, shangwe, lakini huko ndani itakuwa kuchekwa, kuchekwa, kama vile maandiko yanasema watu waliotumikia shetani watacheka, watasema na wewe umefika hapa. Wataambia ule mnyama, na wewe umefika hapa, wewe ambaye ulitikiza dunia, na wewe umefika hapa. Mungu atusaidie sana. Maandiko inasema habari za Abrahamu na yule maskini, mahali ambapo walikuwa na mahali ambapo yule tajiri alikuwa, kulikuwa shimo kubwa, hakukukuwa uhusiano. Mahali ambapo wanaopumzika katika Kristo wako katika mangojeo ya uzima wa milele wako, na mahali ambapo wanaokufa katika dhambi wako, kuko tofauti. Na kupatia ujumbe huu nimeifanya na vyombo nilivyo navyo, nimejitahidi, nasema silali mpaka niutoe. Chunguza maisha yako. Mambo tunayoambiwa, tuliyoambiwa tangu zamani sio historia, ni mambo ya kweli. Kila wakati ninapoenda kwenye makaburi ninalia, ninasema Mungu utusaidie. Haleluya. Utujulishe kuzihesabu siku zetu. Yesu tusaidie, utupatie mwisho mzuri Baba, utusaidie tukuone. Yesu, tungali wazima sisi, hatuko kama wenzetu ambao wamekwisha kulazwa, ambao hawana tena pumzi, hawana tena nafasi ya kukimbilia kutubu. Yesu tusaidie, tusaidie, tusihubiri wengine kisha mwisho tukataliwe. Tusaidie Mungu, chunguza njia zetu zote, uyajaribu mawazo yetu, ukiwa uovu ndani yetu, ukatuongoze kwenye njia ya haki. Ndugu zangu, kumbuka baba yako, mama yako, dada yako, shangazi yako, mjomba yako, jirani yako, rafiki yako, ndugu yako ambaye haiko tena. Wewe ungali mzima, ungali na neema. Jitoe kinaganaga kwa Yesu. Muombe kila siku msamaha unapokosa. Mwambie unirehemu Baba, unisaidie. Kila siku ambie Mungu akupe mwisho mzuri. Bwana Yesu akaniambia, jibu ya haya yote unayoyaomba na unayojiuliza, ili uingie katika ule uzima wa milele. Umekwisha kuamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako. Inayokubaki kwako ni kukesha, kukesha, kesha asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ukeshe, maana hujui siku wala saa. Ukeshe. Heri mtumishi yule, mtumwa yule, bwana wake ajapo akute amefanya kazi, akukute katika vazi nyeupe, akukute roho yako iko safi. Usizimie moyo, ukeshe, usilale, ukeshe. Kwa neema yake atakusaidia. Tukeshe, hatujui siku wala saa, hatujui, tukeshe ili Bwana ajapo Atukute tayari ili tuingie katika uzima wa milele. Tusiingie katika hukumu, tusikuwe katika mangojeo ya hukumu, lakini tuwe ndani ya Kristo, maana hakuna hukumu tena, hakuna mauti ya pili tena. Haleluya. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketi ye juu yake. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiticho, na kitabu kikafunguliwa, na kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Bahari nayo ikawatoa wafu waliokuwamo ndani, mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwamo ndani, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Akiwako mtu hakuonekana ameandikwa kitabu cha uzima, alitupiwa katika lile ziwa la moto. Yes. Ufunuo wake Yohana watuonyesha kuja kwake Yesu. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kwanza alipelekwa kisiwani Patmo ili akaonyeshwe ushuhuda wa Yesu. Yohana anasema nalikuwa katika Roho, nikasikia sauti kuu nyuma ya kama sauti ya baragumu ikisema, uyaonayo yaandike katika chuo. Naye Yohana alionyeshwa yanadhihirisha Yesu amekaribia. Mwenye masikio na alisikie neno Roho anayaambia makanisa. Naye Yohana alionyeshwa yanadhihirisha Yesu anakaribia. Mwenye masikio na alisikie neno Roho anayaambia makanisa.
Wa kusaidia kila mtu. Saidia kila mtu Bwana, saidia ujumbe huu ufike kila mtu, atengeneze maisha yake. Tupe neema yako Bwana, tena tena tena. Mungu awabariki. Mjakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba akiomba Nyamakio. Amani kwenu.